Yes, what's up, guys? I just tried today to come up with a lesson whereby we can just chill down and listen and try to share ideas and what I have myself that I can share with you guys. Life is become very difficult here in our country. Life change and a lot of people, they're complaining about the situation of the country. But I myself, I can feel as well. But what I notice is, we did have a lot of luxury things a couple of years back. So now life changed. Then if you want to go ahead with the same situation, with the same lifestyle which you have, then you are facing a lot of challenges. That's why I decided to come up with this and let you guys so that we have to work hard, we have to push ourselves. For instance, if you used to work with 100 speed maximum, then you have to increase yourself to 200. So that is the only way you can survive in this life. A lot of companies are closing down, and businesses are closing down, and even people are losing their jobs. So for instance, if you employ somewhere and there's an employees more than 50, then they must cut down cost. Then they have to reduce like 50% of the employee. So if you work hard, then definitely you won't be among the people who will be terminated. So please work hard, leave the unnecessary stuff, stop the luxury things which is unnecessary. You can have even as a once a week, no problem. Yeah. Yeah. Ni hivi, maisha yamekuwa tofauti, magumu sana, life imebadilika, things are changed. So hamna jinsi yoyote zaidi ya kuweza kufanya kazi kwa bidii, kuongeza spidi iwe kali sana, watu tujitume, tufanye kazi, tujipush, tujipush, tujipush. Kama ulikuwa unafanya kazi kwa spidi ya 100, ongeza fika hata 200. Fanya kazi sana. Makampuni mengi yamefungwa, biashara zimefungwa. Sa unakuta kampuni inafanya kazi 100, kama inataka ipunguze wafanyakazi, alafu wewe uko pale, lazima ufanye kazi kwa juhudi sana. Hata ukipunguzwa 50, basi wewe usiwemo ndani yake. Nawapenda sana marafiki zangu wa Facebook, that's why nimeamua kama hapo na vitu kama hivi, tukumbushane kwenye maisha badala ya kukaa na kuchati tu na kuongea mambo ambayo hayana mbele wala nyuma. Tugeane moyo, maisha yanawezekana na tunaweza tukasurvive. Unatakiwa uwe flexible, ubadilike kutokana na hali ya maisha ilivyo. Maisha yakienda kushoto na nayo kushoto na nayo huko huko, yakienda kulia na nayo huko huko, unabadilika nayo, basi uweze kusurvive. Hata mimi mwenyewe hapa bado niko lazy na delay somewhere, I'm slow, lakini I try to push myself as long as I know this. Ndio maana najitahidi sana. Kwa hiyo naomba, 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 naomba sana ndugu zangu wote, tufanye kazi kwa juhudi, tujilazimishe, tufanye, tujipush tunavyoweza, tunaweza kufika mbali. Maisha ni magumu, lakini tutagoma nayo hivyo hivyo kimkanda mkanda hadi maisha yatazoeleka na yatakuja kuwa rahisi. Asanteni sana na kwaherini.